الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المصنف عليه رحمة الله تعالى: الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة. Baadhi ya vitabu wayatawakkal alaihim. Athani ay an-naqidh athani, kichanguzi cha pili cha Uislamu. Man jaala bainahu, ni yule ambaye atafanya kati yake, wa baina Allahi, na kati ya Allah. Man jaala bainahu wa baina Allahi, atakayefanya kati yake na Allah, wa bainahu wa baina Allah, wa kati yake na kati ya Allah, atakayeweka katikati baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaita, ukatikati, wasaita katikati. Yaduuhum, akiwa anawaomba, yad'u haula alwasaita, anawaomba huo katikati, yani kiasi ambacho wanakuwa wao humu alladhina yarfauna alhawaija ila Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanakuwa kuwaomba wale waliokufa pale. Min haythu anna haula almad'un alwasaid, kiasi ambacho hawa wanaombwa humu alladhina yarfauna alhawaija ila Allah ta'ala, wao ndio wanainua haja za viumbe kwenda kwa Allah, kiasi ambacho hao wanainua haja za viumbe kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakawa yuridhuna lahum alhajat, wanapeleka haja zao kwa hawa ambao wako katikati, ima ni mawali wako kaburini au wako mbali hawasikii, wanawaambia tuombeeni kwa Allah, tuna shida moja mbili tatu. Hii ni shirki. Wakiwaomba wao kwamba tunakuombeni mtupe hiki na hiki na hiki, ndio hiyo hiyo shirki billah. Lakini wakienda pia wakawaomba wawaombee kwamba hizi shida zetu zipelekeni kwa Allah, ni shirki. Man jaala bainahu wa baina Allahi wasaita yad'uuhum, wa hapo tusema min haythu anna haulai yarfauna hawaijahum ila Allah ta'ala, kiasi ambacho wao ndio wanainua haja zao kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasaluhum ash-shafa'a, lakini pia akawa anawaomba wao shafaa. Shafaa ni maombezi, kwamba wanawaomba maombezi kwa Allah, tuombeeni kwa Allah, mtushufaie kwa hali zote, kwamba mtushufaie kwa Allah, kwamba mtuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay fi jalbi naf'in au daf'i dhurri, fi jalbi naf'in au daf'i dhurri, katika hali ya kutaka manufaa au kuondoa madhara, tunakuombeni tuombee kwa Allah, tuondolee madhara, tuletee manufaa. Wayatawakkalu alaihim, na alafu wakawa wanategemea juu yao, huyo atakuwa amekufuru. Lianna hadhihi alwasaita hiya allati kana alaiha almushrikuna, kwa sababu katikati huu ndio ule ule waliokuwa nao washirikina. Kwa utasema hivyo. Kwa nini ni kufur? Kwa sababu hadhihi alwasaita hiya nafsuha allati kana alaiha almushrikun, ndio ile ile wasaita ambayo walikuwa nayo washirikina wa mwanzo. Falaysa thamma farq, hakuna huko tofauti, hakuna tofauti. Qul atunabbiuna Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fi al-ard.
Akawa anawaambia hivyo washirikina, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Marra maana fi alqawaid al-arba. Allah anasema na wale ambao ittakhadhu min duni awliya, wamefanya kinyume na Allah kwamba kuna mawalii wakiwapelekea shida zao, wakiwaomba, wakiulizwa wanasema ma na'buduhum, sisi hatuwaabudu wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maswali yalikuwa yanakwenda ni kwamba nyinyi mnawaabudu hawa. Mtabe, yani Allah anasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum. Kwa nini wamesema ma na'buduhum? Yani ni kwamba waliuliza swala ya kwamba nyinyi mnafanyaje? Ikija mtu anasema nyinyi, alafu nyinyi ndo habari imepita kwenye sisi hatujaiba, maana yake kuna tuhuma pale ya wizi. Kwa hiyo wao wakasema ma naabudu, ishara ya kwamba waliambiwa nyinyi mnaabudu. Aya katika sura gani aya? Zumar, inshallah iko kwenye qaida al-arba pia. Kwa hivyo hii aya itakana ihifadhiwe kama inavyohifadhiwa sura al-Fatiha na aya mbele yake. Kwa Allah anasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, isipokuwa sisi tunachowaomba, yani sisi hatuwaabudu wao, isipokuwa tunachofanya sisi tunataka watukurubishe kwa Allah pekee, tunataka tu watukurubishe kwa Allah. Kwa hiyo maana yake ja'alu bainahum wa baina Allah ish sa'id yuqarribunahum ila Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kwenda kwa Allah mubashara, ewe Allah tunakuomba kadhaa kadhaa, fajalu bainahum wa baina Allah saita yad'unahum alqurba, wakiwaomba wale wawakurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah akasema illa liqarribuna ila zulfa inna Allah yahkum bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun. Allah atakuja kuhukumu kati yao haya walikuwa wakikhtalifiana wao katika hukumu baina yao, lakini Allah akaashiria kwamba Allah hamuongozi man huwa kadhibun kafar, ambaye ni mwongo alafu ni kafiri. Ishara kwamba hilo alilofanya hapo ni itikhadhi min dunillahi alawliya, lakini pia ni kufur na ni kadhib. Walichokuwa kisema ni uongo, walikuwa wanaabudu, hiyo ndio ibada hiyo. Ala kulli. Kwa hiyo hii wasaita, nataka kusema hapa kwamba hii wasaita ndio ile ile walikuwa nayo washirikina. Allah asema wayabuduna min dunillahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, Sura Yunus. Hii pia itakana ihifadhiwe, ni umda katika masala haya. Na akbar ma yaqau alaiha almutasawwif al'an, yani katika upande mkubwa wanaingia katika hawa sufia ni kwenye kadhia hii hapa. Wasayati tafsilu dhalika fi alqawaid al-arba'a, itakuja tafsiri yake katika qawaid al-arba'a. Wayabuduna min duni llahi, na wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhuruhum wala yanfa'uhum, visivyo wadhuru wao wala visivyonufaisha wao. Alafu wayakulun, wasema haulai shufahauna inda Allah, hawa sisi hatuwakusudii wao, bali hawa ni waombezi tu kwa nani? Kwa Allah. Lakini Allah amesema wayabuduna min dunillah, wao wasema sisi hawa ni waombezi kwa Allah. Lakini Allah kaifa iftataha al-aya, amefungua vipi aya? Wayabuduna min dunillah, wayabuduna min dunillah. Kwa hiyo hicho kitendo cha kufanya wasaita ni shirka au si shirki? Allah hakam bi annahu ibadatu min dunillah, Allah amehukumu kwamba ni ibada min duni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ama kuna shubha zao zitakuja katika qawaid al-arba, na kesho shubhati pia tumetaja baadhi ya shubha zao. Qala rahimahullah ta'ala, an-naqid ath-thalith, kichenguzi cha tatu, man lam yukaffir al-mushrikin, ambaye hatawakufurisha washirikina. Man lam yukaffir al-mushrikin, ambaye hatawakufurisha washirikina. Almuradu bil mushrikina huna wal kuffar hum man waqa'u fi al-kufr al-wadih al-jali al-ma'lum. Muradi wa makafiri hapa na washirikina, kwa maana wale washirikina ambao wameingia katika shirki na kufuru ya wazi ambayo inajulikana na imethubutu kwake kweli kwa adilla na kweli wamefanya. Kwa maana kuna masala mfano ya tarik as-salah, ikhtalafa ahlul ilmi min haythu nadhari lil adilla, wamekhtalifiana maulama katika upande wa kutazama adilla. Wengine wakawa na tariku sala si kafir, wengine wakawa na tariku sala si kafir. Kwa maana kufuru ya tariku sala baadhi ya ulama waona si kufuru jali wazi. Sasa kwa maana kwenye kufuru hii mtu akiona tariku sala si kafir hauruhusiwi kufanyaje? Kumkufurisha, hauruhusiwi kumkufurisha. Anayeona tariku sala si kafir hauruhusiwi, kwa sababu kufuru ya tariku sala ni kufuru ambayo kwa ulama baadhi yao wanaona si kufuru ya wazi, ghair wadih jali thabit. Kwa hiyo kufuru inakusudiwa hapa, man lam yukaffir mushrikin, yule ambaye hatawakufurisha washirikina na makafiri ni wale ambao wameingia katika kufuru ya wazi, kaliyahudi wa nasara wal mushrikin والروافض من يسبون الصحابة ويكفرونهم ويلعنونهم كما هو. السعدي anasema rahimahullah, kullu man hakama ash-sharu bitakfiri fa innahu yajibu takfiruhu. Wanasema kila ambaye sheria imehukumu juu ya ukafiri wake basi ni wajibu kumkufurisha. Kila ambaye sheria imehukumu juu ya ukafiri wake wazi kabisa ni wajibu kumkufurisha. Kwa yule ambaye hatakufurisha washirikina na makafiri, au shaka fi kufrihim, au akashuku kuhusu ukafiri wao au juu ya ukafiri wao akatia shaka, yule wa kwanza sema tusiwakufurishe, msiseme bwana Mayahudi ni makafiri, Wakristo ni makafiri, kwa sababu hizi zote ni dini samawi, ni dini za mbinguni, zote ni dini za Allah. Kwa hiyo tusibaguane kwa sababu ya dini bwana, hawa pia na wao wanaabudu. Kwa hiyo tusiseme makafiri. Na wako baadhi ya Waislamu wasema hivyo, wengine wajidai wamesoma Uturuki, Uturuki ya Waislamu. Au shaka fi kufrihim, au akashuku juu ya ukafiri wao. Mtu anashuku kwamba Mayahudi, mseme wana huenda, yani anashaka kufuru yao. Wakristo anashaka juu ya kufuru yao. Au yule aliyefanya shirki ya wazi na imejulikana shirki yake kwa ushuhuda, thabata anhu shirku billah, imethubutu ushirikina kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fashakka fi kufrihi. Au rawafid ambao thabata sabuhum lisahaba, imethubutu kwa tusika wa masahaba, takfiri walaniha walani masahaba, mtu akatia shaka kwa kufuru yao. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu yao, madhehebu ya Rafidha akasahihisha madhehebu ya Mayahudi, zote ni dini za Allah bwana, zote ziko sawa. Au sahaha madhhabahum kafara, baadhi ya kafara ijma'an, huyu atakuwa amekufuru kwa ijma' Ya ahli al-ilm, makubaliano kwamba ijma'an ay ittifaqan baina ahli al-ilm, kwa maafikiano baina ya ulama. وقد نقل الإجماع شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى جزء 27. Na amenukuu makubaliano haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, au kama ilivyo katika fatawa juzuu ya 27 ukurasa 464, mnukuu makubaliano Sheikh Wal Qadhi Iyad fi Shifa juzuu ya pili kwa ile juzuu, na al-Allama Abdullah bin Abdurrahman Ababatini amenukuu katika Durar Sania, imekuja maneno yake katika juzuu ya 12, anasema ajma al-muslimuna ala kufri man lam yukaffir al-yahuda wan-nasara au shakka fi kufri. Ajma al-muslimuna, wamekubaliana Waislamu, maulama wa Kiislamu, al-huna lilahd, ajma al-muslimun, wamekubaliana Waislamu ala kufri, juu ya kufr, man lam yukaffir al-yahuda wan-nasara, ambaye hatawakufurisha Mayahudi na Wakristo, au shaka fi kufrihim, au akashuku juu ya ukafiri wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kafara fi kitabihi, fa'adamu takfirihim au tashihi madhhabihim shak fi kitabillah wa ahkamillah. Allah amewakufurisha wao katika kitabu chake, kuto kwa kufurisha maana yake una shaka na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mukhalafa wa wazi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru waliosema Allah ana utatu, jina la Bwana sio nani, la Baba, Roho Mtakatifu. Wamekufuru hao, Allah amewakufurisha. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hawakuwa wale ambao wamekufuru. Lam yakun alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao wamekufuru, min ahli alkitab, min huna tafsiria, katika ahli kitabi, sio kwa maana baadhi ya ahli kitabi. Min ahli kitabi hapa ambao ni ahli kitab, tafsiri yake kwa lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab, hawakuwa wale ambao wamekufuru ambao ni ahli kitab, al-yahudi na-nasara, wal mushrikin, na washirikina, munfakin, hawakuwa ni wenye kuacha ibada zao na kuiacha miungu yao, hata taatiyahum albayina, mpaka waijiwe na bayina. Bayina imewafikia wakufuru, na hawakuwa wenye kuacha miungu wao. Hii min hapa, baadhi ya watu wana mulhidin wasema min hapa ni min baadhia, kwa maana kuna baadhi si makufar, ni Mayahudi wa Kristo, si makufar,